Wameombwa kuanzisha vituo vya rasilimali za kijinsia ili kushughulikia ongezeko la visa vya unyanyasaji wa kijinsia katika vyuo vyao. Wakizungumza na vyombo vya habari katika warsha ya sanaa na wanawake katika Chuo Kikuu cha Pwani, mhadhiri mwandamizi wa chuo hicho Daktari Dorcas Juma alisisitiza kuwa visa vya dhuluma za kijinsia katika vyuo vya elimu ya juu vimeongezeka kwa kiasi kikubwa, akisisitiza umuhimu wa kujumuisha programu za uhamasishaji katika wiki elekezi kuongeza uelewa miongoni mwa wanafunzi wapya. Ilibainika kuwa sheria zilizopo za dhuluma za kijinsia mara nyingi ni dhaifu na hazitekelezwi vyema, hivyo kutaka kubuniwa kwa sheria kali na adhabu kali zaidi kwa wakosaji.
Month. Actually, it's more than a month.
I must admit that issues of gender-based violence have escalated, especially in institutions of higher learning. You will not miss a semester without hearing about more than 2 students who have become victims of gender-based violence. Some will be stabbed to death, some will be killed. If we can also look at the curriculums of the universities and find ways of integrating issues of gender-based violence strongly in the curriculum, that will go a long way. And I want to applaud the university because it is open to workshops. So if we can escalate workshops that help staff, supportive staff, and also students, and create a community that everybody participates in mitigating and addressing issues of gender-based violence.
As a country, as Kenya, we have the right laws, and around sexual offenses, the problem only comes when it comes to implementation. So there are a lot of gaps that are there. People would wish that the offenses could, or rather the penalties could be made even much more strict than they are now. And also in terms of handling, how victims of GBV are also handled, right from the police station where they go to report. And while we have gender desks that have been introduced in different police stations, the people who sit there sometimes end up not having the right interpersonal skills that make it a safe space for the victims to feel safe. And also the issue of releasing sexual offenders on bail, on bond, pending investigations. So these guys end up being a threat to the victims.
Maafisa wa nyumba kumi katika